Lakini pia nitoe utangulizi kwa ajili ya wageni waliotutembelea. Kuna kaka yetu kutoka mbuga za wanyama. Karibu sana kaka yetu. Hebu simama juu kwanza tukuone. Hii madhabahu ina watu wengine wako mikoani. Anashindaga na watu wa Ufaransa huko huyu baba yetu. Nampendaga sana, alikuwa ananipigia kwenye WhatsApp anasema pastor, lazima nikanyage hapa. Naomba likizo lakini wananinyima. Panda madhabahuni kabisa. Hapa ndo unaonaga maombi yanatokaga hapa. Na mimi niambukize afya kidogo maana sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Karibu sana kaka yetu.
Asante sana.
Ndio.
Nafurahi kuwa hapa.
Ndio.
Naitwa Charles Jeremia. Nimetoka Arusha jana saa 3 usiku.
Wow. Ndio. Wow, ametoka saa 3 usiku akasema lazima nikanyage kwenye hii madhabahu.
Arusha nimekuja ndo mara ya kwanza kanyaga kwenye madhabahu.
Ndio, ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nilikuwa nimetembea na shetani pepo mchafu katika kazi zangu.
Ndio.
Napanda tu basi kuondoka Arusha, napigiwa simu ya kazi ili nirudi huku niende kwenye kazi. Lakini nikasema zaidi ya hii.
Ndio, ndio.
Hapo kwa sababu niliwasiliana na pastor nikiwa na polini mbuga za wanyama kwa muda mrefu bila kuwa hewani.
Ndio.
Naamini ndio mara kwanza kanyaga kwenye madhabahu haya.
Ndio.
Na mimi nasali ya Arusha Roman Katoliki.
Ndio. Ndio.
Ndio mara ya kwanza naingia hapa kwa sababu najua ndio uponyaji wangu mimi.
Wow. Ndio.
Nashukuru sana Mungu wa Pastor Erick.
Ndio.
Amenikomboa baadhi ya vitu nikiwa niko nani polini.
Ukiwa polini Mungu ameshaanza kufanya huko.
Nikiwa nasumbuliwa yani aliniombea kwa siku moja tu nikiwa na bawasiri, kwa kweli nikawa nimebadilika.
Ndio.
Ya baada ya kutoka kule nikawaaga matajiri wangu wa Faransa kuwa mimi nikapumzike moja kwa moja. Jana nimepanda basi saa 3 usiku.
Ndio. Ndio.
Saa 2 ndo nimeingia hapa na sina usingizi kabisa.
Ndio.
Na kumwambia dada yangu twende kanisani, mimi ndo nimemfukuza. Ya kwa kweli na sina mengi ya kuongea zaidi ya kuona neema mbele.
Ndio. Amina, amina. Nyosha mikono tutamke neno juu yake na Mungu atamshangaza. Kama alifanya akiwa mbali, basi amekanyaga kwenye ardhi takatifu, Mungu atatenda. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Ninaruhusu nguvu na kibali na mafuta ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo, kila giza lililomwatamia baba huyu muda mrefu, magonjwa, shida, kukataliwa, huzuni, viondoke ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaruhusu kibali, naruhusu neema, mafanikio. Yeyote aliyekuwa amezika ndoto yake, aliyekuwa amezuia ndoto yake, ataizuia tena kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mafanikio kuanzia sasa, anaporudi kwenye majukumu apate kibali, aongezeke mshahara, aongezeke kibali, aongezeke neema na shinde vilivyomshinda katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Wengine wanafunguliwa kule, viongozi wapo, wabebe. Napotamka nguvu inafungua wengi hapo. Namuona dada yake mdogo wake yuko hapa madhabahuni wa kike. Nguvu inafuata hapo. Nguvu inafuata hapo. Familia inafunguliwa yote. Naachilia nguvu kwa familia nzima, ukoo mzima. Aliyefunga ukoo, aliyefunga familia, achia natamka. Achia natamka. Achia natamka. Achia natamka. Weka mic wewe ndugu. Leo mmeisha leo.
Umegusa.
Nimegusa eh?
Umegusa. Wewe ni mtu mbaya.
Mimi ni mtu mbaya tena.
Unafungua ni wewe jamani. Umenimaliza.
Leo na kaka mtu kafika hapa leo.
Umenimaliza.
Leo nawamalizia leo.
Oh, tena wapi mimi? Oh.
Utaenda wapi tena?
Nafanya nini? Ilikuwa nguzo yangu ni huyu mwanangu mkubwa. Jamani mniachie mimi.
Ndio ilikuwa nguzo zako hizi.
Nakufa.
Leo naachia leo.
Ay, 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 ay.
Leo naachia familia nzima. Unamwachia kaka mkubwa, unaachia dada mdogo, unaachia wote. Natamka achia familia. Naua nguvu zako, sadaka zako, uwezo wako, mamlaka zako.
Ng'ombe. Ng'ombe zangu.
Kuanzia sasa.
Ng'ombe zangu.
Eh?
Ng'ombe zangu.
Uombe?
Ng'ombe zangu.
Uombe nini?
Ng'ombe zangu nilitoa kwa huyu ndugu yake. Ng'ombe zangu jamani.
Ng'ombe zako.
Ng'ombe zangu zirudi.
Ulitoa ng'ombe ngapi?
Zirudi. Ng'ombe 5.
Ulitoa ng'ombe ngapi?
5 nikatoa kafara ya mwanangu.
Ukatoa na kafara mtoto wako ili kuwaroga hawa.
Ndio.
Wewe ndio ulisababisha awe na bawasiri huyu?
Ni mimi.
Ndio wewe?
Ni mimi. Nimemtesa kwa Muda mrefu sana.
Umemtesa kwa muda?
Kwa muda mrefu sana.
Leo umeshakufa.
Lakini leo ananikana, ananigeuka mbele ya Mungu wa Pastor Erick kupitia dada yake. Ni mtu mbaya sana dada yake huyu. Tumetuma vitu vingi usiku, lakini dada anaomba tu, anaomba, anaomba. Huyu dada hajalala kabisa leo. Yaani huyu mtoto ni mbaya sana.
Wewe ndio umefunga familia nzima.
Ni mbaya sana. Anasema kaka yangu lazima afike, lazima afike na uona ushindi. Huyu ameharibu vitu vyetu.
Kumbe ulikuwa umefunga familia nzima ni mtu mmoja.
Ni mimi na watesa wote.
Ndio anatesa wote.
Nimemuunganisha hata mchukie mke wake.
Huyu.
Mke wake ni mtu mzuri kabisa.
Ndio umesababisha mchukie.
Ni mimi nitubu leo kwake.
Utubu.
Alikuwa hajui hicho kitu. Anasema mke wake ni mbaya, mke wake anamroga. Ni mimi natubu kwako, natubu kwako mzee.
Ndio nasababisha. Unatubu kwangu.
Natubu kwake, natubu kwake kwa mwanangu mkubwa. Nimemgombanisha na familia, nimemgombanisha na mke wake, nimemwambukizia magonjwa mimi. Hata juzi alipokutoka kula kaenda kule kijijini, ni mimi nilimlisha chakula. Ni mimi
Ulimwekea chakula kawa na bawasiri.
Ndio. Chakula kikamnika kwenye koo. Tulikuwa tumepanga afya mwezi wa 11 tarehe 3. Lakini nashangaa mimi. Nashangaa mimi nitaenda wapi?
Uchawi umekufa sasa, uchawi wako umeparalyze. Kuisha habari.
Ay, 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 ay.
Kuisha habari.
Ay, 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 ay.
Kuisha habari.
Ay, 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 ay.
Asante Roho Mtakatifu. Leo namfungua kaka huyu, magonjwa yatakuwa juu yake. Uchawi unaosababisha magonjwa juu yake, ulikuwa unasababisha malazi, kukataliwa, kutokufanikiwa, kutokutimiza malengo, kutokutimiza ndoto, hiyo roho ife saa hii. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa familia hii iachiliwe. Baba huyu akajenge nyumba, iwe ni Arusha, iwe ni Mwanza, iwe ni Dar es Salaam. Nafungulia milango yake, nafungulia mikono yake, nafungulia fedha zake, nafungulia uchumi, nafungulia kibali, nafungulia mafanikio, nafungulia ndoto nzuri, nafungulia baraka mpya, nafungulia nafsi yake iwe na uzima, iwe na baraka katika jina Yes. Asante. Leo wanatapika walivyolishwa, vyakula walivyovalishwa kwa wapandikizia magonjwa ndani yao, leo vinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Out in the name of Jesus. Tapisha wa uchawi uliowalishwa ukatengeneza bawasiri ndani yao, magonjwa kwenye nafsi yao, kwamba wakiishi hawataishi, wataishi kwa kubatisha, watakataliwa na watu, na wafungua wote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye uweza. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye mamlaka. Familia nzima ikombolewe. Kaka huyu anaporudi Arusha kwenye kazi, au watu wanaofanya nao kazi, wampe kibali namba 1, wamthamini kuliko kawaida, wampende kuliko kawaida, wamkaribie kuliko kawaida. Na huyu dada ndoa naiona itatimia, atafanikiwa, ataongezeka. Uliowageuza kwa misekule leo utawageuza tena, utageuza tena, utawageuza tena. Uliyesema ni misekule yako hii.
Aolewe kabisa.
Eh?
Huyu.
Eh.
Aolewe kabisa.
Aolewe.
Tayari kabisa.
Eh.
Umeamua.
Ulisha hapa, nimeshaamua eh. Tunaenda kula na harusi kabisa, tunaiona na ubwabwa, anaenda kuvaa shela.
Agano langu.
Ndo agano lako huyu.
Agano langu huyu.
Asiolewe.
Ndio.
Asipoolewa unapata faida gani?
Yaani nakuwa mkubwa huko kwa.
Unakuwa mkubwa huko.
Nakuwa na cheo.
Unakuwa na cheo asipoolewa.
Nimewaharibia hadi watoto wake huyu mimi. Wote wasiolewe.
Wasiolewe wote.
Wanakuwa wanaenda wanamwacha mama yao wanaondoka. Mimi huyu.
Ndio umesababisha wewe.
Anakaa kulia usiku kucha eti watoto wake. Anawapenda watoto wake huyu.
Na wenyewe wameolewa wameachika.
Hawaolewi. Wanajipeleka kwa wanaume wanarudi wenyewe.
Wanajipeleka wenyewe wanarudi wenyewe.
Sisi Tumefunga.
Umeelewa? Unaweza kusababisha ujipeleke kwa mwanaume ili akuangamize.
Tumefunga hata binti yake huyo mdogo anampenda sana huyo Lydia huyo. Tumemfunga asije nyumbani.
Namfungua.
Atarudi.
Namfungua leo.
Kurudi.
Namfungua. Namfungua kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Huyo hapo, mlete, mlete, mlete huyo ndo Lydia huyo. Sogeze hapa.
Yes.
Hawezi, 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 hawezi,
Leo ibada inaisha kiaina yake. Msogeze huku, msogeze huku. Mlete huku. Shetani atakafanya mabinti wajipeleke kwa wanaume, wajirengeshe.
hawezi. Tumemfunga sisi.
Unaweza kusababisha ujirengeshe kwenye tatizo.
Aende aondoke asiache yake.
Sio maisha yake.
Ay, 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 ay.
Moto wa saba kila mahali.
Ay, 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 ay.
Leo namfungua Lydia.
Ah.
Nafungua uzao wake.
Iya.
Nafungua ndoa hii. Nafungua familia hii. Nafungua watoto hawa.
Iya.
Nafungua watoto hawa.
Ay, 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 ay.
Kwa mara ya kwanza, achia. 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 Eh? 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 Wataka upambane?
Wewe, wewe.
Eh?
Achia.
Unapiga na teke? Ah, leo nawatoa.
Afu wewe, afu wewe, hebu nitolee mimi hivi nyie, mbona mnanibana ni hivi?
Eh? Eh?
Afu wewe Erick, Erick, nakuheshimu lakini unaniharibia.
Eh? Eh? Unaniheshimu mimi? Eh? Nakuharibia.
Unaniharibia.
Sasa wewe unayeharibia wenzao ni nani? Wewe unaharibu watoto wa watu hapa.
Nimeshakwambia hivi, kimya kimya, vingine viache, viache, viache,
Eh? Kimya kimya. Ah. Mapepo yananibembeleza huko. Ati vingine ni viache. Nisitoe vyote.
viache. Yaani huyu mtu anaamini kiasi gani huyu? Eti anang'aa tu, naenda Mwanza, naenda Mwanza, naenda Mwanza. Simu zangu hazioni, hazioni, hazioni. Nampigia kwa nini apokee? Kwa nini? Muulize nimempigia simu ngapi asubuhi? Jana simu ngapi nimepiga kwa ajili yake?
Umempigia huyu kaka, amekupigia kweli eh? Ah! Huyo huyo adui.
Hapa ni simu zimepigwa.
Eh?
Nipo kwenye nani, kuna missed call hii hapa, ni leo zote za kwake hizi.
Ndio. Ah. Anaitwa jina lenyewe tata hiyo.
Ni simu amepiga. Na jana pia sana napanga kwanza safari pia alipiga simu.
Ah.
Lakini sijasubutu kupokea sababu namuelewa.
Umeelewa eh?
Roho Mtakatifu ana makusudi yake.
Ana makusudi yake. Umegundua hiyo kitu eh?
Ndio.
Ndio maana nilikwambia sio kila simu ya kuipokea. Alipoanza safari ulimtaarifu kwamba unakuja huku?
Hapana, sijamtaarifu kabisa. Mimi nimemtaarifu dada yangu kuwa anakuja Mwanza kesho. Simu zikaanza jana jioni. Na leo upo kwenye maombi hapa kuondoa mapepo, kapiga simu, ndio hizo unaona missed call zake.
Hapa mbili tuko kwenye maombi hapa. Umeelewa hiyo kitu eh? Aliyekufunga anajua na hatua zako unazozipiga. Ndio maana nasema alipohamishwa akateseka. Kwa hiyo lazima kwamba leo ulinihamisha unanirudisha. Ah! Kwa hiyo unapiga na simu madhabahuni.
Nakuogopa.
Mmeniogopa.
Ulimwengu wa roho unakutambua sana wewe.
Eh?
Unakutambua. Hujawahi shindwa.
Ah, leo mwisho wenu.
Hujawahi shindwa wewe.
Mimi sijawahi shindwa.
Lakini tunakuomba kitu kimoja. Achia ndoa ya huyu mama.
Niachie ndoa muendelee kuwa naye.
Achana naye.
Niache naye ndoa.
Atasaidiwa na kaka zake. Sasa anajifanya na kielele cha kuwasaidia. Watamsaidia.
Ala.
Wewe acha usimletee mume huyu wewe.
Nisimletee mme.
Alafu Erick, aise Erick wewe. Tutakupa zawadi.
Mtanipa zawadi mimi?
Tutakupa zawadi ya suti tatu.
Weka mic. Mtanipa?
Suti tatu za kutoka Nigeria.
Aya. Hizo sizipokei, hizo za Nigeria sizipokei.
Wachie Nigeria.
Asipokei hizo.
Nigeria ndio kila kitu.
Okay.
Sisi ndio tumewakamata huku.
Ndio mmewakamatia.
Dunia yote iko Nigeria kule.
Wanasema watu Nigeria, mtu akiwa mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu wa ukweli, na akiwa mchawi ni mchawi wa ukweli Nigeria.
Sasa Erick,
Kumbe uchawi uliowafunga pia umetokea wapi? Eti nitaletewa suti tatu kutoka Nigeria.
hapana. Wewe ni mtu mbaya sana.
Hizo sipokea, mimi sipokeagi zawadi za wachawi.
Sasa Erick itakuletea ng'ombe sasa.
Ah, ng'ombe hapana, sipokei ng'ombe.
Ng'ombe si wanakula, hata nyinyi mnakula?
Ah,
Kwani ng'ombe wanakula wachawi tu?
mimi siwezi kula ng'ombe zenu, siwezi kupokea zawadi zenu.
Erick, unakosea.
Nakoseaje sasa?
Unakosea sana.
Nakoseaje?
Yaani huyu mama anatamani ndoa huyu.
Ah, yani mwakani tunafunga ndoa, na anafunga ndoa na anavaa shela.
Huyu, huyu. Eti kila siku anajiungamanisha na mchungaji, eti ajiunganishe ndoa. Huyu.
Ana
Eti anasema mimi nitakuwa najiunganisha na mchungaji. Ai, huyu jamani anacheka.
mkao mnamcheka pembeni. Ah, lazima mama mchungaji ampe ndoa.
Ai, huyu anachekesha huyu. Eti kila siku mama mchungaji ningekuwa na namba yake mimi jamani.
Aha.
Yaani, ya.
Sasa leo uchawi wako umeexpire leo.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Erick, fanya kimya kimya.
Nifanye kimya kimya.
Acha hapo.
Mengine niache. Ah, leo namaliza yote, tunamalizana leo. Hapa hapa mnaacha kila kitu.
Mnaacha ndoa yake, mnaacha afya zao, mnaacha kazi zao, mnaacha hatima zao, mnaacha ndoa zao, mnaacha shera zao, kila kitu mnaachia kuanzia saa hii. Touch in the name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tunakomboa maisha yao halisi, tunakomboa ndoto zao halisi. Ninawatenga familia hii na wabaya wao, nawatenga familia hii na ndoto mbaya na vitu vibaya. Aliyewatesa asiwatese tena, asiwatese tena. Navunja agano lako, naua damu yake, naua nguvu zake, kila kitu. Mateso aliyowavisha, mateso aliyowabebesha kichwani, na yafuta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiyo minyororo ivunjike, iwe ni njia panda, kwenye chungu, mahali popote, hautaweza tena. Uchawi ulioutoa mahali popote, iwe ni Nigeria, hautasimama. Mimi ninaye Yesu wa kabila la Yuda wa Nazareth, anavunja maagano yote na kamba zote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kufa na wewe jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Baba huyu afunguke anapotoka mahali hapa, fedha itulie kwenye mikono yake, apate faida, apate mafanikio, apate kibali, apate nguvu, apate mamlaka. Naondoa giza, naondoa magonjwa kwenye ulimwengu wa roho aliyovishwa kwenye nafsi yake kuanzia saa hii. Vuta hewa nje na ndani. Tena. Aha. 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 Yes. Yes. Nafsi inafunguliwa. Nafsi inaachiliwa. Nafsi inaachiliwa kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Asante Roho Mtakatifu. Utakubalika mpaka utaenda mpaka nchi za nje. Na ninaona mafanikio mengi sana kuanzia sasa mpaka mwakani. Kuna vitu utavifanya vikubwa. Barikiwe sana. Tutaonana baadaye. Amen. Barikiwe sana. Ndio.
Nashukuru sana Pastor, nimefanya maombi kwa leo tu.
Ndio.
Na vitu nimejionea mwenyewe, da sijahadisiwa.
Okay.
So sasa mimi nimeingia leo hapa, takuwa paka na Jumapili hapa nikusubiri mahitaji zangu.
Ndio.
Na niweze kunipa mshahara wangu.
Ndio.
Na ahidi.
Ndio, ndio.
Tachangia ni kwa madhabahu 200,000.
Amen. Wow, karibu sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Yako tutaonana baadaye, tutaongea.
Asante.
Amen, amen. Ah, mpigie makofi Mungu wa hii madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.